Mbili kwa siku, lakini mimi hapa niko tayari kwa ajili ya mada husika ambayo inazungumzia tamasha la filamu barani bara la Asia. Na hapa niko na wageni wawili kutoka katika ubalozi wa Japan nchini Tanzania, ambapo ni Benedict Kikove pamoja na Takumi Shimojo. Karibuni sana katika studio zetu za Azam TV.
Asante sana.
Okay, na tukianza moja kwa moja, tamasha la filamu bara la Asia linahusiana na nini?
Kwanza ninapenda kushukuru sana kutualika studio yako leo.
Asante sana. Yeah.
Tamasha la Asian Film ni tamasha linalofanyika kila mwaka. Kuna nchi 9 zinazoshiriki. Kila siku kuna ubalozi mmoja unaorusha filamu zao.
Ubalozi mmoja kutoka katika nchi za Asia, nchi hizo tisa.
Ndio. Kuna 9, kwa hiyo itafanyika kwa siku 9 pia. Na kwa kifupi ni kama hivi.
Kwa hiyo kwa siku moja inafanyika kutoka nchi moja mpaka zile siku 9 zikitimia ndipo kila kitu kinafanyika.
Ndio.
Labda una kingine cha kuongezea, Benedict?
Yep, kimsingi hili ni tamasha la 10 tangu tamasha la filamu za Asia lilipoanza miaka 10 iliyopita, na tunategemea kwamba tutakuwa na ufunguaji rasmi kesho tarehe 8 katika ukumbi wa Century Cinemax pale Dar es Salaam Free Market, ambapo tunategemea katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana na Utamaduni atakuwa mgeni rasmi, ambapo nchi zote 9 ambazo zinategemewa kuonyesha filamu zao zitashiriki katika shughuli hiyo ya ufunguzi.
Yeah.
Kwa hiyo ni tamasha kubwa ambalo linashirikisha nchi ambazo zinatoka bara la Asia na zina uwakilishi hapa Tanzania.
Okay, kwa maana ya kwamba matamasha yote ambayo yamepita, matamasha yote 9 kwa ile linakuwa la 10 yalikuwa yote yakifanyika hapa.
Naam, yote yamefanyika hapa Dar es Salaam. Tofauti ni kumbi tu ambazo zimekuwa zikifanyikia. Kwa mfano mwaka jana tamasha kama hili lilifanyika katika ukumbi wa Century, wa Cineplex pale Quality Center, lakini mwaka huu tumebadilisha tukaamua tutumie ukumbi mwingine. Nia pia ni kuhakikisha kwamba tuna ushiriki mpana wa watu kutoka katika sehemu mbalimbali za Dar es Salaam ambao wanaweza kuja kushiriki kutazama filamu hizi zinazotoka katika nchi za Asia.
Hapo hapo, kwa nini mnalenga watu wa Dar es Salaam? Kwa sababu I'm sure kuna watu wengi ambao wanaangalia sinema ama filamu za kutoka Asia. Kwa sababu mimi ni mpenzi mkubwa sana wa filamu za kutoka Asia. Kuna maana kwamba kuna mtu mwingine yuko Kigoma, let's say. Why do you focus on to Dar es Salaam peke yao?
Ni tatizo la uwezo wetu kwa sababu balozi tunakaa hapa na itakuwa ni rahisi zaidi tukifanya Dar es Salaam, na tukitaka kufanya mji mwingine tunahitaji kusafiri. Kwa hiyo na pia itakuwa ni rahisi zaidi kufanya Dar es Salaam ili kusanya watu wengi. Kwa hiyo tuliamua kufanya hivyo.
Mna mpango mwingine wa at least kuisogeza hii tamasha ili pia hata watu wengine ambao wanatutazama hapa, maana najua kuna mikoa mingi inatutazama hapa katika Azam TV kwa siku ya leo, na wanaona kwamba kwa nini wanasema Dar es Salaam. Kwa nyinyi mna mpango gani wa kuweza kuisambaza basi hata Tanzania kidogo, wengine wakapata nafasi hiyo?
Ni jambo zuri
Na inaleta changamoto.
nalichukua kwako kama changamoto kwamba tuanze kufikiria namna gani bora tunaweza kuwafikia watu ambao wako nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kimsingi tamasha hili la filamu ni moja tu ya shughuli nyingi ambazo tunafanya katika kuhakikisha kwamba nchi zenye uwakilishi wa kidiplomasia hapa Tanzania kutoka katika bara la Asia linaweza kuhusanisha tamaduni mbalimbali tulizo nazo. Kwa hiyo ukitazama hata utekelezaji wake unahitaji theaters, unahitaji unajua vitu vingi vya uratibu kabla ya kufanyika. Tumejiandaa kwa takriban miezi 4 sasa mpaka kufikia climax hii ambayo tunafikia. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kiutawala, vya kiusimamizi, vya kiuratibu ambavyo kama tukisema tunaenda nje ya mkoa Tunahitaji kujipanga vizuri zaidi. Lakini tuseme tu kwamba sisi kama waandaaji wa tamasha hili kwa mwaka huu.